Mr. Tungi.
Oya mwanangu, darasani tunafundishwa kitu kinaitwa kigawe kikubwa cha shirika, yani KKS. Sijui kigawe kikubwa ni kipi? Yaani nimemsikiliza mwalimu kwa hiki kigawe kikubwa cha shirika. Hii shirika ni lipi?
Au yaani hapo asilimia kubwa wanaposema kigawe kikubwa au kidogo cha shirika, maana hapo kuna shirika la aina karibu hizi sita, tatu, karibu tatu.
Eh, tatu.
Kigao cha kwanza ya shirika la kwanza, yani ni shirika gani? Kwa mfano kama TAKUKURU,
Kwa kigawe kikubwa cha shirika la TAKUKURU.
TAKUKURU hapo ukiandika TAKUKURU
Kwanza hiyo. Okay.
usijichoshe, yaani unaandika TAKUKURU kwa sababu TAKUKURU ndo masuala yote ya barabara ndo wanahusika wao,
TAKUKURU.
Alafu hapo tena kuna hao wanaitwa TASAF.
Barabara. Iko shirika la pili ni TASAF.
Shirika la pili, kigao kidogo cha shirika ni TASAF.
Shirika cha TASAF.
Yaani TASAF maana yake ni kwamba ni TASAF yenyewe inajihusisha na masuala ya haki za wanadamu.
TASAF haki za binadamu.
Bado hapo kuna kigao kidogo cha shirika ambayo shirika hilo ni shirika la TAMISEMI ambalo linazuia masuala ya rushwa na miundombinu.
We.
Hiyo
We. Bwana niende kwa mwalimu, mbona nikanyaga? Wewe unajichanganya.
kuona maana hatuaminiani bro siku hizi.
Hamna.
Mr. Tungi.